Hakuna vitu ambavyo vinaumiza sana kwenye maisha, yaani vinaumiza sana kama matarajio. Mara nyingi matarajio yanapokuwa makubwa, baadaye yasipoendana sawasawa na tulivyoona au na tulivyotegemea, yanaweza kuwa yakageuka yakawa ni maumivu makubwa. Nilikuwa tuna ushauri mmoja kwa ajili yako, usiweke matarajio makubwa sana kwa watu, maana watu wanaweza kukudisappoint, lakini kama una matarajio makubwa weka kwa Mungu, maana Mungu hawezi kukudisappoint. Labda uliweka matarajio makubwa kwa rafiki fulani, ulivyokuwa unamuona ulikuwa unadhani kwamba huyu hawezi kabisa kunisaliti, hawezi kunisema uongo, hawezi kunisingizia. Baadaye ndo unakuja kuona yeye ndo amekusingizia. Au uliweka matarajio makubwa labda mtu huyu angekusaidia, lakini baadaye unaona yeye ndo akusaidii. Lakini unapoweka matarajio kwa Mungu, Mungu anawasogeza watu wa ukweli, Mungu anasogeza watu ambao wangekusaidia, watu waaminifu ambao hata kama upo hawezi kukusema. Unapoweka matarajio kwa Mungu,